Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Mimi nitachangia katika baadhi ya maeneo yafuatayo. Moja, kwa nini tumekuja na mswada huu kuwa na mamlaka? La kwanza, sisi ni memba wa WTO. Kuwa memba wa WTO, tunapofanya uzalishaji wa mazao ya kilimo hatujiuzii sisi tu Tanzania, tunauza na katika masoko ya nje, na tunapouza katika masoko ya nje kuna requirement ambazo internationally lazima tuzimeet. Moja, kama nchi sisi sasa hivi tunapata shida sana ya kufungua soko kama la China. Soko la China linataka nchi muweze kuidentify list of pests, wadudu wasumbufu walioko katika nchi yenu na namna gani mnawaregulate au namna gani mnawadhibiti kwa ajili ya mazao yenu. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, huko nyuma kabla ya hii sheria na kama itapitishwa, tulikuwa na mamlaka mbili. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara walikuwa wanakwenda huku, kuna mtu anayesimamia swala la pest na huku kuna mtu anayesimamia plant health. Hivi vitu vyote ni gharama, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa Bunda kwamba tunaenda kuongeza ajira za watu. Hatuendi kuongeza ajira za watu, tuna merge taasisi mbili, manpower ni ile ile, wanaenda kutoa huduma kwa watu ambayo ina meet requirement za kimataifa. Lakini kuna hoja aliongea Mheshimiwa Rehani kwamba tusubiri kutunga sheria tutengeneze standards za pest. Dunia inaongozwa na standard, zipo standards za pest zinazotuguide, na sisi kama nchi SPS ziko ni standard 35 ambazo zina guide hii procedure yote. Kwa hiyo tunatengeneza mamlaka ambayo itaenda kuzisimamia standard ambazo zinatuongoza katika dunia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kulifanya sisi kama taifa. Leo hii tukipitisha sheria hii ya kuanzisha mamlaka hii, Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya zao ambalo limeathirika sana kwa kutokuwepo na Plant Health Authority ni mazao ya horticulture. Leo hii mkulima wa Tanzania akizalisha tuchukulie pilipili, akitaka kuiexport, kwa sababu tu hatuna pest list na hatuna mamlaka ambayo inasimamia masuala ya afya ya mimea inayojulikana kimataifa, inabidi wafanyabiashara wetu wapitishie nchi ya Kenya ama wapitishie nchi ya Rwanda, halafu zile bidhaa zinaenda kuwa packed kama ni produce za nchi zile. Kwa hiyo tunachukua hatua hii kama serikali ili kufacilitate trade, lakini vile vile kulinda afya za walaji wa mazao katika nchi yetu. Leo hii tuna tatizo kubwa sana la biashara ya viuatilifu katika nchi. Tulikuwa na taasisi yetu ya TPRI na tutaka kuliarifu bunge lako tukufu. Accreditation process sasa hivi kwa ajili ya export hatuna maabara ambazo zimekuwa accredited kimataifa. Tuko kwenye hatua za mwisho ambazo tunafanya kama wizara kwa accredit maabara tatu na kuondoa mchakato wa mazao yetu kuwa certified na nchi za jirani ili yaweze kutoka. Kwa kuwepo kwa mamlaka hii itafacilitate shughuli zote hizi za usimamizi wa afya ya mimea. Lakini ni vizuri tukafahamu swala la afya ya mimea na swala la utafiti na usimamizi wa mbegu ni vitu viwili tofauti. Kote duniani zipo taasisi zinazosimamia swala la research na seed multiplication, lakini vile vile zipo taasisi zinazosimamia plant health na pest regulation. Hii ni standard kote duniani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya kitu kipya leo swala la mbegu tukalichanganya kwenye taasisi ya plant health, haiwezekani. Kuna hoja aliongea Mheshimiwa Bobali kuhusu swala la research, na wabunge wengi, hata Mheshimiwa Haonga amesema. Mimi nilitarajia Haonga kwanza ange recognize kwenye budget aliyoipitisha juzi tumetenga bilioni 11 ambayo inaenda TARI na ASA kwa ajili ya mbegu na research. Ange recognize tunawekeza. Inawezekana kweli hatujafikia matamanio tulionayo, lakini we are on the process, na mwaka huu fedha ipo, tunafanya kazi kama serikali na partners. Lakini jingine ambalo ni muhimu, ambalo ni muhimu kama taifa, kote walikoendelea duniani, kilimo ni private.
Kwa hiyo participation ya private sector ni muhimu sana katika kuendeleza sekta ya kilimo, na private sector inashiriki kuanzia kwenye research. Ndio maana uzalishaji wa mbegu haufanywi na serikali peke yake, tuna encourage private sector kushiriki. Sisi kama wizara tumeingia partnership, tumeingia MOU na Chuo Kikuu cha Sokoine ili tuweze kuchukua mawazo ya wasomi katika utafiti wa masuala ya mbegu na afya ya mimea. La mwisho ambalo nitaka ni comment, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunataka kuwa sehemu ya dunia, hatuna ujanja, lazima tuwe na taasisi hii tunaihitaji kwa ajili ya sekta ya kilimo. Swala la namna gani tunajiprotect sisi, ndio maana sheria imempa waziri mamlaka ya kutengeneza kanuni za kuendesha hii taasisi. Hatuwezi kuweka kila kitu ndani ya sheria. Kuna vitu vingine tunaviweka katika kanuni, lakini siku ya mwisho, uzuri wa sheria tunazopitisha bungeni sio msahafu wala sio Biblia. Kama kutatokea changamoto kule kwenye field, lazima tutarudi katika bunge kwa ajili ya kufanyia marekebisho, na hili ni jambo ongoing, hatuwezi kulikwepa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie tu kusema kwamba sekta ya kilimo inaongozwa na taasisi za kimataifa WTO, IPPC, SPS. Hizi ni standard ambazo lazima tuzimeet and we need this institution ili tuweze kucompete globally. Lazima tufikiri globally lakini tu act locally. Nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.